Twende.
Serikali yako.
Wewe unachukulia poa tu.
Tuondoke.
Kwa heshima, kwa heshima.
Tuondoka naye. Haina kwa heshima tu ndio tunaondoka naye.
Kwa heshima.
Wa, babu usiingilie show ambao hazikuhusu.
Tunaondoka naye. Yaani tunaondoka naye mjomba.
Usiingilie show ambao hazikuhusu babu.
Yaani tunaondoka naye.
Unamjua huyo? Oya. Oya. Hebu achana naye.
Unamjua? Tunaondoka naye, unamjua? Sikia bro. Tunaondoka naye. Tunaondoka naye.
Wasikia?
Tunaondoka naye. Tunaondoka naye. Tunaondoka naye.
Twende.
Tunaondoka naye.
Yo, it's your boy Dino tena na leo tupo Manzese.
Stori wanangu hatari.
Mungu kanibarikia Manzese. Sasa leo tupo na wana wa Manzese, tunaenda ku drop mavitu vikali vikali na Mkali TV. Kama kawaida yetu, tupo na mdau mmoja ambaye anaelewa masuala ya burudani kiujumla, au sio? Sasa leo tunaenda kuongelea swala la Rayvanny. Ili pigo ambayo amelipiga taifa bwana, amenunua Rolls Royce mpya inaitwa sijui nini nini bwana, ya mwaka 2024. Taarifa hizo tunazo mzee baba. Kwanza kwa introduction tunakufahamu kama nani mzee?
Mimi naitwa Mustafa Hassan, niko kwenye tawi la Manzese hapa yeah.
Mustafa wa Manzese underscore Mustafa underscore
Manzese Argentina.
Manzese Argentina. Bwana, kuna hili swala bwana, Rayvanny majuzi kama sio jana amenunua Rolls Royce, amemchomoa Diamond Platnumz, kanunua toleo latest la Rolls Royce. Unasemaje kuhusiana na hili swala?
Kwa mimi ni mmoja wa shabiki wake, pia namkubali sana Rayvanny, na alichokifanya ni kitu kizuri na hichi ni funzo kwa wengine. Unajua mziki ni biashara sasa hivi, sio kama mziki wa zamani, hata mziki wa biashara. Rayvanny ni kati mmoja msanii ambaye anajua mziki ni kazi.
Mziki unalipa.
Afanye mziki unalipa, afanye mziki kama anatumikisha, hapana. Na ndio maana anaangalia maslahi yake na maslahi ya nchi yake.
Yaani labda ungempa taarifa gani Diamond Platnumz ambaye alitutishia kidogo lakini alinunua Rolls Royce yake ambayo sio latest eh?
Yaani mimi la msingi la kuongea, kwanza nimpe pongezi Diamond kwa sababu ana uamuzi wa kuwatoa vipaji na kuwaachia.
Umeona mwanangu? Nimemwona kaka sehemu fulani babu.
Kama ingelikuwa mtu mwingine angewabana.
Kubavu kisheze mwanangu.
Mtu akisema naondoka namwachia.
Mambo gani sasa hivi anataka kukubaka rafiki yangu?
Rayvanny ni mzuri sana. Na alichokifanya ni funzo kwa wengine, narudia ni funzo kwa wengine.
Mimi nimepewa kodi sasa hivi mwanangu.
Yule alikuwa anamtegemea Diamond.
Pewa kodi sasa hivi.
Na Diamond alikuwa
Sasa hivi. Mambo vipi ndugu yangu?
sawa.
Wewe. Bwana, si ndio huyu babangu huyu?
Ndio huyo mjomba.
Mjomba unaitwa nani wewe?
Ndio Mustafa.
Eh?
Naitwa Mustafa.
Kaa chini kwanza. Kaa chini.
Tulia kwanza mjomba.
Kaa chini kwanza, oya tulia. Oya tuko kazini bro.
Samahani mara moja, tunakuwa na kipindi
Ona.
Tuna kesi naye kubwa sana ndugu yangu.
Wewe relax. Tuachie sisi wenyewe.
tunawakisikia,
Tuna kesi naye kubwa sana.
Tulia.
tuna kipindi naye mara moja.
Wewe mtu mzima babangu, unajua ulichokifanya?
Tuna kipindi naye vipi mjomba? Fanyaje?
Eh?
Fanyaje?
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mustafa.
Eh? Kaa chini kwanza.
Mbona kama hivyo kwanza mjomba?
Kaa chini kwanza unafikia wewe.
Kama wewe.
Wewe. Kaa chini, kaa chini. Wewe unatuletea mapepe. Wewe unaweza kubaka mshikaji. Tuondoke naye.
Subiri kwanza.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke. Ah, wewe unafanya kazi gani? Oya.
Kubwa tulia. Kwanza kama mtoto
Alafu unacheka babu, unacheka nini? Wewe unatucheka.
Oh, mimi sijabaka mjomba, mimi sijabaka
Wewe unacheka
Hoja baka vipi mjomba?
mjomba.
eh?
Ona sasa kujui.
Oh, mimi sijabaka mjomba, mimi
Wewe unacheka.
Ona sasa kujui mjomba, hoja baka.
sijabaka, mimi sijabaka mjomba.
Ah, nyanyuka twende.
Hoja baka mjomba, mjomba hoja.
Twende.
Tuondoke.
Wewe unachukulia poa tu.
Tuondoke. Wewe. Tuondoke.
Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima,
Tunaondoka naye. Subiri. Heshima tu ndio tunaondoka naye.
Oya, babu usiingilie show ambao hazikuhusu.
Tunaondoka naye. Yaani tunaondoka naye mjomba.
Usiingilie show ambao hazikuhusu babu.
kwa heshima.
Unamjua?
Oya. Oya. Hebu achana naye.
Unamjua?
Oh, mimi sijabaka mwanangu.
Tunaondoka naye. Unamjua?
Sikia bro,
Unamjua? Tunaondoka naye.
wasikia?
Tunaondoka naye. Tunaondoka naye. Tunaondoka naye.
Twende.
Mwanangu.
Bale, si ni Mkali TV na ndugu yangu ilikuwa ni prank. Unajisikiaje kwanza ulichokifanya?
Kwa mwanangu nimesikia, mwanangu nimesikia vibaya kishenzi. Yaani mwanangu imenibamba. Mwanangu imenibamba kweli. Yaani kama ndo kweli yeye mwanangu kwa kweli unasema siara je. Bwana tulia, tulia mwanangu.
Mbona unataka kulia sasa huku hujabaka?
Yaani kwa hivi kila sio kila yuko na jela ana kesi, mwingine ana hatia kuna jela hivyo. Mwanangu wazee kwa nyuma mnaniangalia tu wanangu, mimi nang'oka naondoka ile.
Shisha nani? Wewe umebaka mwanangu. Sasa sio kama umebaka sisi tutakuunganisha kwenye kubaka.
Kwa msigemtetea mshikaji.
Sasa tumgemtetea.
Tunamtetea kwenye kesi ya ubakaji. Sisi hatuwezi kumtetea kwenye kesi.
Hapo nyinyi ndugu wenu kabisa hapo.
Mimi sitaki kesi ndugu yetu, lakini ndugu yetu mshenzi.
Hapo anaangalia. Unaona sasa eh?
Tabia zake.
Tabia zake sio nzuri.
Kumbe angeenda.
Angeenda nani angemtetea? Ndio hivyo sasa, bahati yako. Ujifunze kwamba ndugu, yani ujifunze, kujifunza kwako ujue kwamba wenzako wale kwenye raha tu, lakini kwenye shida kivyako. Hapo tukatae mwanangu, haina shida yani.
Leo
Poa poa mwanangu.
na wakateni wanangu. Da wanangu. Oya, wanangu imenibamba wanangu.
Umeona kwenye matatizo.
Hii wanangu imenibamba sio poa.
Kwenye matatizo amekuacha.
Angeenda.
Ndio bongo hiyo.
Wanangu inaondoka kweli ujue hii. Hii, hii kisutu mwanangu.
Wewe umejifunza nini?
Hii nimejifunza. Yaani kwanza wapo kwenye askari.
Ndio.
Sio kama ile hapa. Kwa ti sheria.
Ndio.
Chelewa. Kwanza ti sheria.
Pigwa ngwara nini?
Pigwa ngao mimi tulia na sikiliza wasemaje. Sawa. Hata kwenye kung'oka atakaye ngoma jamaa atakuchomeka kwa wadau wanangu sio kesi. Wangu mimi nikaondoka zangu. Wanangu, hii sio poa.
Hii ni kali mwanangu.
Hii ni kali wanangu.
Oa, waambie pale.
Wa.
Oa, mwanangu hii imenibamba.
Talo tena.
Hii imebamba mwanangu.
Hii imembamba, hii
Mwanangu
Umechemsha
imembamba.
imenibamba.
bongo.
Hii ndio chemsha bongo.
Mwanangu imechemsha bongo imenibamba. Hii chemsha bongo kweli, sema masiala mwanangu. Haina masiala hii. Mwanangu.
Pamoja sana. Oa, chukua hizo ndugu yangu.
Yo, kama kawaida we killing it and we doing it like nobody else.
Peace and love. Nakubali ndugu zangu.
It's your boy Dino tena nyuma ya kamera na ni Zero Boy. Tupo na mwenetu Zero Brain na wana kibao. This is Manzese, this is Tanzania.
Yaani Diamond hana mpinzani kwa hapa Bongo.
Oa, ndio jamaa mwenye ndio huyu mwanangu.
Yaani hana mpinzani kabisa. Ah, sio mbongo tena.
Wewe kama unamkubali msanii yupi?
Habari.
Mimi
Sasa hizi. Bye. Mambo vipi? Eh bwana, cut kamera. Oa, si ndio huyu mshikaji. Oa mwanangu na Sela unaitwa nani?
Kwa samahani kidogo mwanangu. Na maongezi nayo hapa. Mansuri.
Sasa nilikuwa namaliza na interview
Eh?
Mansuri.
kidogo
Hivi kidogo.
Alafu
Wewe unajua kuna kesi gani brother? Eh?
Kuna kesi gani?
Mkata kwanza hiyo ndugu yangu. Tunamtaka huyo jamaa.
Ngoja kidogo. Sikia, tulikuwa tunamalizia interview.
Ah, hebu ngoja, oya, kuna kesi gani?
Oa Sela si ndio huyo?
Ndio huyo mimi
Hebu mpigie simu mjomba.
Hebu mpigie mjomba kwanza, mpigie mjomba.
namjua huyo. Ngoja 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 mwanangu, subiri kwanza. Acha mapepe mjomba. Subiri hivyo hivyo. Tulia.
Oh, issue gani?
Sherehe mwenyewe. Ngoja niwasikilize.
Yaani wewe baba yangu leo utapenda.
Mimi.
Wewe utapenda leo. Uamini?
Sasa kesi gani?
Hapo unacheka.
Kesi gani?
Unacheka.
Nakanyaga mjomba wangu.
Eh?
Nimekanyaga.
Wewe unacheka?
Eh.
Eh?
Naishi naye hapa mjomba na masikia naye.
Wewe baba, hebu achana nayo. Wewe deal na kamera yako ndugu yangu.
Tulikuwa tunamalizia kipindi fulani.
Eh?
Oh mjomba
Kwanza hapo
Sekunde chache.
na masikia naye hapa.
tunaongea naye vizuri,
Oi, kwani
Oa.
sikiza.
tatizo nini?
Oa, njoo
Eh, msela,
Ah,
nimemuona oa oa.
kaa sikiza, kaa chini.
Oa.
usinipige mwanangu wewe
Oa,
Kaka njoo
hapa nyumbani.
mpigie simu kwanza Digo.
nimemuona njoo hapa. Wewe njoo nimemuona.
Kesi gani mwanangu? Mbona mimi sielewi?
Njoo subiri, acha mapepe mjomba.
Wewe tuko nakutafuta muda mrefu.
Muda mrefu.
Eh.
Yaani umeona mjomba?
Mpigie mwanangu bin nani?
Wewe kazi unayo.
Sela yule,
Nini hapa?
Anakuja, subiri, anakuja hapa, subiri.
mpigie Sela.
Sio subiri, acha mapepe.
Kuna issue gani mwanangu? Mbona mimi sielewi?
Subiri ndio utaona.
Ngoja aje nani jamaa kwa.
Haina shida.
Amena Silva sina ondoka nayo yule.
Oh, kwani jamaa amefanya nini mzee?
Sasa mimi ndo nashangaa mwanangu, kwani mimi ndo nakurupuka kwa sababu sasa oa,
Oa mjomba simwachie, mshike ni katika mate mshike.
Si nati baba yangu, nafikiri
boy, hebu sikiliza. Oa, sikiliza, mimi
Eh.
unatoka hapa.
pikipiki yangu ile pale mwanangu, mimi siendi kokote hapa, mimi ndo kazini kwangu. Haina maana kwamba ona kwa kwanza mimi
Oya, mpigie kwanza mwamba,
Wewe acha
mnanichanganya ujue.
mpigie mwamba.
mapepe anakuja mwamba.
Abaridi hata mimi mnanichanganya ujue wanangu, kwa sababu mimi sielewi.
Mwamba anakuja, subiri.
Mwamba ndo anakuja. Oya mwanangu,
Wote elewa.
Bali.
Igo, si ndo huyu? Eh? Eh, kaa chini mwanangu. Huyu bwana
Mimi na nini mwanangu?
Wewe
Nani dada yetu sasa sio dada yetu eh.
Dada. Umeona cha kesi zenu nyingine?
Wakaa chini, kaa chini.
kaa chini.
Wewe hebu sikiliza kwanza. Oa, kesi zenu kesi gani wanangu?
Kiasi gani vipi mjomba?
Sasa nimempaka nani wanangu?
Wewe umempaka nani subiri?
Kutafuta kitambo sana. Yaani mimi nilikuwa nakutafuta vibaya mno.
Umeona mjomba? Umeona mjomba?
Yaani wanakutafuta vibaya mno mwanangu.
Umeona mjomba? Njoo.
Yaani unatesa vibaya.
Oa, hata hiyo kesi gani wanangu?
Kiasi gani vipi mjomba? Wewe sasa tukujui au?
Serikali ya kwako au vipi?
Kesi ya kubaka.
Wewe sasa tukujui
Serikali ya kwako au vipi?
Hebu ngoja.
Kwa serikali ya kwako au vipi?
Ngoja kesi ya kubaka.
Huyu Aisha subiri, huyu Aisha unamjua mjui?
Aisha gani?
Aisha unamjua mjui?
Aisha gani sasa?
Sasa Aisha gani mjomba? Usikie mjomba.
Sasa Aisha gani boy?
Juzi mjomba.
Juzi ulikuwa na nani?
Wapi?
Juzi pale ulikuwa na
Wapi?
Njoo, ulikuwa na nani?
nani?
Wapi?
Tandale, Tandale.
Kaa chini kwanza mjomba,
Sina gani kesi mnachanganya?
Njoo hapa kwanza. Wewe hapa kwanza unaona wewe tunajicholesha hapa.
Tulia kwanza, tulia. Ona kesi. Tulia ngoja.
Njoo tukae naye kwanza chini hapa.
Tulia.
Kaa chini kwanza, wewe kaa chini.
Kaa chini mjomba, unaongea na sisi.
Kaa chini. Oya, ngoja mwanangu. Ngoja nimsaidie mwanangu mambo. Sikiza mwanangu, wewe umekuwaje?
Vipi wanangu? Unaisha nani wanangu? Mimi simjui.
Unabakaje? Why unabaka rafiki yangu?
Kwani Aisha mjui?
Au sio?
Mjomba.
Oh, hebu sikiliza, unajua kwa hiyo wewe unajua utapata kesi kwa sababu
Kaka yake ndio huyu sasa.
Aisha.
gani?
Ndapata kesi gani mjomba kama mwenyewe una kesi?
Wewe una kesi.
Ndapata kesi gani kama mwenyewe una kesi?
Hapo hapo natosha. Oa, boy, unaisha nani boy?
Mwalimu rafiki yangu ndugu yangu.
Hebu tuendeni kwa huyo mtu.
Huyu hapa mdogo wake.
Twendeni basi.
Mdogo wake huyu hapa anakaa Mtaa nyuma hapo.
Twendeni. Twendeni.
Eh?
Twendeni kwa Aisha, mbona mnamfananisha mtu wanangu mnakuja kupata kesi?
Unamfananisha mjomba kata sasa.
Aisha nani?
Wewe si unaitwa Juma?
Juma.
Wewe mjomba wako ulikaa pale mwanangu kioski ndio umeniambia si ndio huyu?
Umeona sasa mnafananisha watu. Mimi naitwa Gegedu wanangu. Juma gani?
Wewe si una pikipiki baba.
Eh?
Pikipiki yake si ndio ile pale?
Pikipiki yako iko pale.
Ndio ile pale.
Ah, hebu angalia pikipiki.
Ndio hii cheki.
Umeona huyu?
Yake. Ngoja tumchukue.
Wa pikipiki hiyo.
Kuna naye
Tunaondoka na wewe.
Unapata kesi vipi huwa kuondoka naye?
Tunaondoka na wewe.
Wa nini? Wewe tuondoke tunaenda kwa mjomba, interview yako mjomba
Wasikia unawajua.
Mimi
utaifanya baadaye.
Pikipiki yake sio hii.
siwajui mwanangu, mimi unamnikamata mimi siwaelewi.
Njoo kwanza. Huyu hapo anacheka, wewe unacheka.
Unafanya interview vipi?
Wewe mwanangu unacheka kwanza.
Eh?
Wewe unacheka.
Lazima nicheke kwa sababu gani?
Unacheka.
Ngoja, lazima nicheke.
Yaani anacheka bwana.
Mimi sihusiki hapo, sijui lolote. Yaani mimi sijui lolote kwa sababu mimi unanichanganya.
Kwa pikipiki ujue bwana, twende naye twende polisi bwana.
Eh.
Wanachokiongea.
Oya mwanangu
Tuondokeni.
Anataka kuumia.
msipige.
Tuondokeni polisi.
Basi msipige mwanangu.
Anataka kuumia.
Tunaondoka naye.
Basi msipige mwanangu, yameisha.
Tunaondoka naye kabisa. Yaani tunaondoka naye bila maneno.
Huyu tunaenda naye polisi.
Yaani tunaondoka naye.
Sio na hasira.
Yaani tunaondoka naye.
Simpige lakini. Wewe sikiliza.
Wewe kama kanijamii ndogo wangu wewe.
Yaani mjomba alifanya mjui kabisa mjomba.
Wewe unakaa
Boy, yani mwanangu mimi unanichanganya kabisa
wapi? Wewe unakaa wapi kwanza?
Yaani mjomba alifanya mjui kabisa.
mwanangu. Sikiliza boy, mimi unanichanganya.
Ngoja mimi.
Aisha mimi simjui kabisa yani.
Aisha mwenyewe ana miaka mingapi?
Yaani ina maana kwamba mwenyewe simjui.
Miaka 8 hapo.
Hebu twendeni hapo tukaangalia, acha Aisha jamani, eti jamani.
Ona mpaka mtoto wa miaka 8 kweli mjomba, serikali ya kwako.
Ah boy. Boy, hebu sikiliza
Wewe
Serikali ya
boy,
yote
kwako mjomba,
utapata
alokwepo.
serikali ya kwako.
kesi mwanangu, utapata kesi.
Serikali ya babako.
Basi utamuumiza bwana.
Unaondoka naye, unaondoka naye. Unaondoka naye utondoke.
Unaondoka naye mjomba, unaondoka naye.
Alafu unacheka mwanangu.
Hakuna cheka ni
Washa chombo kwanza.
Kwa sababu
Kaa chini wewe. Washa chombo kwanza. Panda panda.
hebu bwana nizime bwana, bwana nizime.
Washa chombo. Chombo yenyewe haina funguo.
Talaka au rafiki yangu.
Funguo.
Eh? Unacheka nini wewe? Utakuja kufa.
Hebu sikia hizi hela bwana. Eti nimekuwa kesi, eti nimebaka eti.
Mbakaji huyu mpumbavu. Mpumbavu mbakaji huyu. Wewe cheka utafurahi huko mbeleni.
Wewe mwana mtoto wa miaka 8.
Simpige. Leo unamjua wewe?
Mjomba, hizo haujakuwa
Mjomba unamjua? Hesabu kwanza.
Masiala, moja chukue masiala.
Oa, hebu cheka.
Kwanza mzee. Wewe umetoa hadi silver. Kwa hiyo umetoa silver.
Wanangu nyie mnatuchekesha sana wanangu. Kwani tuamini kubaka?
Ah.
Oa, nigeni simu mwanangu.
Niambie kubwa kazini.
Ah, chemsha wa bongo. Tumemchemsha mzee wetu mmoja hapa hapa Argentina, Gegedu boy. Bwana, kama ulivyomuona kidogo afe. Aliona miaka 30 jela. Hiyo. Hiyo. Bwana, kesi ya ubakaji.
Ah, kesi ya ubakaji mbaya sana wanangu. Nawasisitizia hata wanangu kuhusu swala la ubakaji. Yaani wapotezee kabisa, ni sio swala zuri yani.
Ulipoa.
Ah, nilipoa kabisa na nikaona jela hii hapa wanangu.
Kama sio wewe yani.
Ah, aisee, yani da mpaka sasa hivi hata akili yenyewe bado haijakaa sana.
Sasa kwa nini ukubali huku hujabaka mzee?
Walivyokuja yani kwamba ina maana kwamba ni kitu cha kushtukiza ghafla, afu nilikuwa sijaelewa, afu ndo nimekuja kuambiwa ghafla kitu kama hicho, yani kwamba da ni kitu ambacho cha kunichanganya kabisa yani.
Da. Mtoa shout out kwa wanao huko.
Na nawasisitizia wanangu kwamba maswala sio mazuri kabisa, swala la kubaka sio zuri, tuachane nalo kabisa ndugu zangu yani.
Yo. Dino tena na hii ni Mkali TV, chemsha wa bongo kama ulivyocheki. Every day tunakuletea kitu ambacho ni bab kubwa, Bab OG. This is Mkali TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, au sio? TikTok, Instagram, Facebook, Threads, fanya kufollow kama Mnyamwezi, au sio bana?